Setemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete. Retebo.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Oh, you are my God. Yosokoteremeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Ori parabasata ya mama.
mtuliza bahari.
Lotikitiri bondereke. Tunakuwa na kizazi cha namna gani? Tunakuwa na watoto wa namna gani? Hebu funika macho yako. Mama ulioko hapa, funika macho yako. Baba ulioko hapa, funika macho yako. Kuna thamani ya maombi ya baba kwa ajili ya watoto. Kuna thamani ya maombi ambayo baba anapaswa kuomba kwa ajili ya mtoto. Tumekuwa na watoto ambao wanalelewa katika mazingira magumu. Tutafanyaje? Tutaishije? Funika macho yako. Hebu achilia moyo wako wazi tu. Maombi ya muda mrefu yanaweza yakawa ni mfunguo, sikatai. Lakini unaweza ukaomba maombi ya dakika 5 yaliyo uliodhamiria kutoka ndani, mbingu zikashuka, Mungu akakusikia. Kama hujadhamiria kutoka kubadilika, kubadilisha vitu ndani yako, hata ukigaragara maombi ya masaa 5 hayataweza kuwa na matokeo chanya. Hebu kila mmoja, hebu sema na Mungu. Kama unaona kuna mahali ambapo unapaswa kutengeneza, saa hii ni saa yako. Paza sauti yako mbele za Mungu. Ni heri kulia mbele za Mungu upate rehema. Ni heri kulia mbele za Mungu. Ulimtoa huyo mtoto, ulikabidhiwa na Mungu, umemtunzaje? Unamtoa huyo mtoto, ulimpataje? Wana wako wa ujanani wako wapi? Wako wapi? Tunaweza tukakuona una mtoto ambao unasema ni mtoto wangu kwanza umemzaa. Sawa, tunamuona wa kwanza huyo, lakini wana wa ujanani wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Maandiko yanasema zitafakarini njia zenu. Angalia. Angalia. Umepata watoto sawa, angalia mfumo wako wa kiuchumi. Angalia maisha yako ya kiuchumi. Angalia maisha yako yalivyopigwa. Ni kweli umepata watoto, lakini maisha yako yakoje yalivyopigwa? Kisikia kurarua moyo wako mbele za Mungu. Kwa dakika 10, kwa dakika 10 tumalize. Kwa dakika 10 tumalize. Hebu sema na Mungu wewe. Hebu sema na Mungu. Hebu sema na Mungu. Hebu sema na Mungu. Hebu achilia moyo wa toba mbele za Mungu kabla hatujapeleka watoto wetu. Achilia moyo wa toba. Achilia moyo wa toba mbele za Mungu. Achilia moyo wa toba mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu. Wewe ndio unayejua maisha yako. Siwezi hata nikakuongoza maombi. Wewe unajua. Unajua watoto, unajua. Unajua maisha yako, unajua watoto wa ujana wako wako wapi. Unajua wewe. Unajua. Unajua. Unajua wewe. Unajua wewe. Unajua wewe. Unajua wewe. Unajua wewe. Ujumbe huu ni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anahitaji maisha mengine. Anahitaji maisha mengi. Umeua wangapi? Umetoa mimba ngapi? Umefanya nini?
Nyuma yako iko nini? Yamkini nyuma yako iko damu ambayo inalia. Yesu, rehema zako e Bwana. Yesu, rehema zako tena, rehema zako tena. Rehema, rehema zako tena. Rehema zako tena Bwana. Rehema zako, rehema zako. Hatuwezi tukasimama na adui langoni. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Siwezi kusimama na adui langoni. Siwezi, siwezi, siwezi Bwana. Siwezi. Siwezi. Siwezi Bwana. Nahitaji rehema zako tena. Nahitaji rehema zako tena. Nahitaji rehema zako tena. Nahitaji rehema zako. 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 Tumewakabidhi muuaji watoto wetu. Tumewakabidhi muuaji watoto wetu. Tumetoa watoto wetu kwenye madhabahu za giza. Yesu, rehema zako. Rehema zako. Mrehemu Bwana kila mama anayeomba. Mrehemu kila baba. Angalia machozi yake. Angalia machozi yake, urehemu watoto wake. Angalia machozi ya mama huyu, ukarehemu na ndoa yake tena, ukarehemu na uchumi wake tena. Umesema kila aliye na kiu aje majini, yoyote anayetaka msaada kutoka kwako Yesu, naomba Yesu ukasikie. Yesu, naomba rehema zako zikapite kwake. Yesu, sikie, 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 sikia, sikia, sikia Bwana, sikia Bwana, sikia Bwana, sikia Mungu aliye hai, sikia Bwana Yesu, sikia Bwana.
Kristo Mwokozi wangu
Angalia, ametelekezwa na watoto, ni kwa sababu tulimpa watoto wetu muuaji.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Ametelekezwa Bwana, maisha ya watoto wamepigwa, tabia za watoto zimekuwa mbaya, tumempa muuaji watoto wetu. Yesu, tunakuja mbele zako.
Tunakuja kwako hivi tulivyo, Mwokozi wetu. Hatustahili hata kusogea mbele za uso wako uliye hai, lakini kwa rehema zako zilizokuu katika damu ya Kristo Yesu tunanyenyekea na kumimina mioyo yetu madhabahuni pako Bwana. Tuwapeleke watoto wetu wapi hivi tulivyowatenda, e Bwana? Yesu mwana wa Daudi, uliyeziumba mbingu na nchi, tena ukawaumba watoto wao ukapitisha kwenye matumbo yetu Bwana. Hatukuwatendea kama ambavyo ulitegemea tuwatendee, hatukuwaulea kama ambavyo Bwana ulitukabidhi tuwalee Bwana. Baba, tunasogea mbele za uso wako katikati ya ghadhabu iliyoko juu yangu mwanamke, kumbuka rehema. Katikati ya hasira ulionayo juu yangu kama mzazi wa kiume, kumbuka rehema. Katikati ya hasira ulionayo juu ya mzazi mwanamke, kumbuka rehema. Katikati ya hasira yako ulionayo juu ya mlezi uliyemkabidhi mtoto, Bwana kumbuka rehema. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Yesu, kumbuka rehema mtetezi wetu. Tunaanguka mbele za uso wako, tunamimina mioyo yetu mbele za uso wako, tunaleta roho zetu mbele za uso wako. Nyuma yetu sauti za damu Bwana zinapiga kelele, nyuma yetu sauti ya vilio vya watoto vinapiga kelele, nyuma yetu Mungu wetu kelele zipo. Yesu, tutajibu nini mbele zako e Bwana? Tumewaleta kwako tukawatoa na kuwapeleka kwenye madhabahu nyingine. Yesu, tunaomba kumbuka rehema.
Naomba watoto wote wasogee hapa mbele. Naomba watoto wote, watoto wote njoeni hapa. Watoto wote wale ambao labda ni wachanga, mama anaendelea kukaa naye tu hapo hapo, lakini watoto wote simama tu hapa, simameni hapa, simameni hapa. Simama. Naomba mzazi, hebu lia mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu. Omba tu mbele za Mungu. Maombi haya yanakuhusu wewe zaidi yanavyomhusu mtoto. Maombi haya yanakuhusu wewe zaidi ambavyo yanamhusu mtoto. Zaidi ya vile ambavyo yanamhusu mtoto.
Naomba mzazi, ukiweza kupiga magoti piga, ukiweza kusimama, lakini lia mbele za Mungu, paza sauti yako mbele za Mungu, omba toba mbele za Mungu. Yamkini Mungu aone sababu leo, aone sababu. Yamkini Bwana ataona sababu ya kusamehe. Yamkini Bwana ataona sababu ya kusamehe. Yamkini Bwana ataona sababu ya kusamehe. Yamkini oh Bwana ataona sababu, ataona sababu, ataona sababu, ataona sababu, ataona sababu. Mungu asikilize sauti yako. Mungu asikilize sauti yako. Mungu asikilize sauti yako. Watoto, fungeni tu macho yenu.
Yesu,
My God.
kumbuka robo
My God. Rikoraboshenderabos.
ribosatapakayandorobosikiri mashaka.
Rikabayandarababashenderebosende.
Yesu, tunawaleta tena kwenye madhabahu. Yesu, tuwapeleke wapi? Tumekusudia kuanguka mbele zako na watoto hawa. Tumekusudia kuwaleta madhabahuni pako Bwana, kwa kuwa umesema nasi, kwa kuwa umetuletea habari njema hii Bwana, ya kwamba tumeharibu Yesu, ya kwamba Yesu tumewapoteza, ingali uliwaweka mikononi mwetu, tukawatoa Mungu wetu, wakawa hai kwa habari ya uovu na dhambi, wakawa hai kwa habari ya uchafu na machafuko. Yesu, Yesu, tunakuja kwako wa mama. Yesu, tunakuja kwako wa baba. Yesu, tunasogea kwenye kiti chako cha rehema Bwana, tunaomba kumbuka rehema kwa ajili ya jina lako mkuu wa uzima. Yesu, tunaomba kumbuka rehema. Yesu, tunaomba kumbuka rehema. Yesu, tunaomba kumbuka rehema. Hatujui mahali pa kuwapeleka Yesu, hatujui mahali pa kuwapeleka, hatujui mahali pa kuwapeleka. Tumewaleta msalabani tena Bwana, tumewaleta kwenye msalaba tena Yesu, tumewaleta msalabani Kristo Yesu Mwokozi wetu. Tunaanguka mbele za uso wako Bwana, tunaomba toba mbele zako, tunaomba rehema machoni pako. Tunaomba Bwana, hata kujibu hatuwezi kujibu. Ungalishuka saa na hasira yako tungelipoteleza mbali. Ungeshuka saa na hasira yako kuniuliza uliyenipa Yesu, nimempoteza. Ungeshuka saa hii nisingeweza kusimama Bwana. Nimestahili kufa kwa sababu ya uovu na uharibifu niliofanya juu ya mtoto. Nimestahili mauti kwa sababu ya malezi niliyofanya juu ya watoto wangu. Nimestahili kupotea kwa sababu nimewapoteza uzao huu Bwana. Nimestahili kwa sababu Yesu nimewapoteza. Tena Bwana nimewaua. Uzao wangu wa kwanza uko wapi mimi kama mwanamke? Yesu, ninaomba kumbuka rehema tu, kumbuka rehema, kumbuka rehema Yesu, kumbuka rehema Yesu, kumbuka rehema Yesu. Ni damu zinapiga kelele kwenye mikono yangu ya uzao wangu wa kwanza, e Bwana Yesu, kwa sababu nimewakataa tangu nilipowapokea Yesu, akaitwa mtoto wa kike kwenye mikono yangu, akaitwa mtoto wa kiume kwenye mikono yangu. Mnawaua Yesu, nimemuua kwa sababu nimemkataa, kwa sababu nimemkataa. Ninakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako. Samehe uovu na dhambi. Tunawaleta kwenye madhabahu, tunawaleta kwenye madhabahu, tunawaleta tena kwenye madhabahu, tunawaleta tena kwenye madhabahu, tunawaleta tena kwenye madhabahu, tunawaleta tena kwenye madhabahu, tunaleta na vizazi vyetu kwenye madhabahu. Yesu, Yesu, tupokee na watoto wetu.
Samehe mfalme uliye hai. Turehemu Bwana, tusamehe Mungu wetu, tusamehe Bwana, tusamehe mfalme uliye hai, tusamehe Bwana, tusamehe wanaume Bwana, Tusamehe Mungu wetu.
Turehemu, turehemu, turehemu kwa ajili ya jina lako.
Tumekosa machoni pako sana Bwana. Tumekosa mbele zako Mungu wetu. Tunakuja mbele zako kuirarua mioyo yetu kwako. Tunaomba toba mbele zako e Bwana. Tunaomba toba, tunaomba. Tunaomba toba Bwana. Tunaomba toba Yesu. Ninaomba toba mbele zako Bwana. Tunaomba rehema. Tunaomba masamaha kutoka kwako Bwana. Samehe. Samehe. Ninaomba toba kwa ajili ya kila mwanamke aliyoko hapa. Ninaomba toba kwa ajili ya ukatili na mabaya ambayo Yesu tumefanya mbele zako Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Sikia toba yetu. Sikia toba yetu. Sikia toba yetu. Ninaomba wanawake sogea hapa mbele. Anayesikia kuomboleza kaa nyuma ya hawa watoto. Unayesikia unajua uchungu wa kitu ambacho kimefanyika, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Kaa nyuma ya watoto, kaa nyuma ya watoto, kaa nyuma ya watoto wetu, kaa nyuma ya watoto wetu, kaa nyuma ya watoto wetu, kaa nyuma ya watoto hawa. Hebu omba mbele za Mungu, labda Mungu atasikia. Maandiko yanasema ya kwamba Raheli akawalilia watoto wake kwa sababu hawaoni, kwa sababu hawapo, kwa sababu hawapo. Hebu paza sauti yako, hebu paza sauti yako mbele za Mungu aliye hai. Paza sauti yako ya toba mbele za Mungu aliye hai. Inawezekana unafikiri una mtoto kumbe huna. Inawezekana unafikiri ya kwamba una mtoto kumbe huna. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Lia mbele za Mungu juu ya uovu, juu ya ukatili, juu ya mabaya ambayo tumeachilia juu ya watoto wetu. Lia mbele za Mungu, paza sauti yako mbele za Mungu kwa ajili ya mabaya ambayo tumeyatenda, kwa ajili ya mabaya ambayo umetenda mbele za Mungu aliye hai. Lia mbele za Mungu aliye hai, lia mbele za Mungu, lia tu, lia tu. Labda Mungu ataona machozi yako, labda Mungu atasikia, labda Mungu atasikia, atawaponya watoto wako dhidi ya ubaya na ukatili uliofanywa na mwanaume, dhidi ya mabaya yaliyofanywa na baba yao, dhidi ya kukataliwa na mabaya yaliyofanywa na mama yao. Chini Bwana atasikia, yamkini rehema za Mungu zitapita, zitawaponya dhidi ya uchawi waliofanyiwa na wazazi, waliofanyiwa na baba, waliofanyiwa na mama, wakauzwa kwenye madhabahu za giza. Oh my God.
Yesu, turehemu Bwana, turehemu Yesu, hatustahili sisi wazazi ya Bwana. Tuliwatoa watoto wetu kwenye madhabahu za giza. Mungu, haya ndiyo matokeo tulionayo Bwana. Tunarudi msalabani kwako Kristo Yesu. Tunaomba rehema zako Mungu uliye hai. Tunaomba rehema zako Mungu mtakatifu. Tusamehe Yesu. Yesu Baba yangu, naomba rehema zako majira haya Bwana. Tumewaleta watoto wako Mungu mtakatifu kwenye madhabahu yako Mungu. Yesu, tunaomba rehema zako. Ni kweli kabisa Bwana, tuliyokabidhi kwenye madhabahu za giza Bwana, na hivi maisha yanayoishi ya Mungu mtakatifu, oh, ni kwa ajili yetu sisi wazazi. Majira haya tunarudi ya Mungu. Oh, Yesu, rehema zako Bwana zikasimame juu yetu. Tumewakabidhi watoto wetu muuaji ya Bwana. Oh, Mama mtakatifu tusamehe, Mama mtakatifu turehemu, hatuna pa kukimbilia Bwana. Tuwapeleke wapi watoto wetu ya Bwana? Tulie kwa nani kama sio kwako Yesu? Oh, baba yangu, baba yangu, mama yangu Yesu, nisamehe mimi nilioharibu wale watoto ulionipa, niliwafanya hivi ya Bwana kwa kutokujua kwangu, kwa kujua Bwana. Leo majira haya Waambia kwa habari yako Mungu hawasikii tena, kwa sababu Mungu tuliokabidhi kwenye madhabahu za giza, leo hii tunarudi mbele zako katikati ya hasira yako Bwana, kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu ya Bwana, kumbuka rehema Bwana. Tunaleta kwako Yesu, tunaleta kwako Mungu aliye hai. Rehema zako juu yetu Yesu, rehema zako juu yetu Bwana Yesu. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, tusamehe sisi wakina mama Bwana Yesu.
Yesu. Oh. Oh, yes. Oh.
Angalia Bwana, angalia Bwana, tunalia mbele zako, angalia Yesu, Yesu.
Oh. Yesu. Yesu. Awezaje kupona? Awezaje kupona? Awezaje kupona Yesu? Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh.
Naomba neema
Tunawezaje kupona?
ipo
Tunawezaje kupona? Oh, Masia. Yesu. Yesu. Tunawezaje kupona? Tunawezaje kupona? Watoto wetu watapona vipi? Watapona vipi? Oh.
toba mbele
Oh. Oh, Masia. Oh. Nawezaje kupona sasa? Watoto wetu Yesu, wanawezaje kupona? Wanawezaje kupona? Wanawezaje? Oh, usinyamaze. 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 Oh. Oh. Yesu. Yesu. Oh. Yesu, hatujazalia jehanamu watoto, hatujazalia jehanamu watoto. Oh, Yesu, turehemu tu, turehemu tu Yesu, Yesu, nakusihi turehemu. Oh, oh. Ah, ah, Yesu. Ah, Yesu, achilia rehema, achilia rehema Yesu. Oh, Masia, achilia rehema. Nakusihi na kukuomba, achilia rehema mfalme. Oh, achilia rehema, achilia rehema Yesu, achilia rehema zako. Mauti inameza watoto wetu. Oh, kwa sababu mimi ni pando la uharibifu, kwa sababu sisi ni pando la uharibifu juu ya watoto wetu Yesu. Ni kweli Mungu, oh, sisi ni pando la uharibifu. Yesu, mimi ni pando la uharibifu. Oh, mimi ni pando la uharibifu juu ya watoto wetu Yesu. Acha tunyenyekee mbele zako, acha tunyenyekee mbele zako, acha tunyenyekee. Oh, achilia rehema zako, kumbuka rehema zako juu ya mtoto huyu Bwana, kumbuka rehema zako juu ya mama huyu, kumbuka rehema zako, kumbuka. Umesema wewe ni baba wa rehema, umesema wewe ni baba wa rehema. Yuko mwanamke analia hapa, yuko mwanamke anayepiga tumbo lake la uzazi. Oh, uko wapi ule uchungu wa mwanamke juu ya mtoto wake? Yuko wapi mwanamke mwenye uchungu aliye mbele za Mungu? Yuko wapi mwanamke mwenye uchungu? Oh, Yesu, acha nitengeneze na wewe.
Kwa habari ya kesho ya watoto wangu, kwa sababu nimeua kesho ya watoto wangu. Oh, watoto wangu wataishi vipi? Oh, vipi nitakapoona mtoto wangu akiwa shoga? Vipi nitakapoona mtoto wangu akiwa shoga? Oh, vipi utakapoona mtoto wako akiwa mwizi? Oh, ni heri upige tumbo lako la uchungu. Mwanamke ulioko mahali hapa. Oh, Yesu, Yesu. Tuko wanawake tuna uchungu kwa habari ya watoto wetu Yesu. Oh, nitapeleka wapi watoto wangu? Vipi nitakapoona watoto wangu Yesu akiwa shoga? Vipi nitakapoona watoto wangu Yesu akifanya matendo ya uovu? Yesu, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema, achilia rehema. Yesu, achilia rehema Bwana.
Tusamehe,
Oh. Oh, Yesu.
achilia rehema zako tena.
Oh.
Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe mfalme uliye hai, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Chukua sadaka yako mbele za Mungu hai, chukua sadaka yako, itamke jina la huyo mtoto, tamka jina la huyo mtoto, tamka jina lake. Anza kumwambia Mungu ya kwamba ninakubali mimi mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote kumleta mtoto huyu kwenye madhabahu yako. Ninakukabidhi wewe mtoto wangu siku ya leo. Anza kumwambia Mungu maneno hayo kwa dakika 3. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu katika damu ya Yesu. Mwambie Mungu katika damu ya Yesu. Mwambie Mungu katika damu ya Yesu. Mwambie Mungu kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu kwa damu ya Yesu. Kama umekuja na mtoto wako, chukua hizo sadaka, weka juu ya kichwa chake, tamka hayo maneno, tamka hayo maneno. Kama umekuja tu na sadaka ambazo zinawakilisha watoto wako, tamka hayo maneno mbele za Mungu. Tamka neno, tamka neno. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nakukabidhi mtoto wangu leo. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana ya kwamba nakukabidhi mtoto wangu. Mwambie Bwana, nakukabidhi mtoto wangu, na yakabidhi maisha yake na vile ulivyoweka ndani ya moyo wake na vikabidhi kwako. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana. Kama umekuja na mtoto wako yuko hapa mbele, mwekee hiyo sadaka juu ya kichwa chake, alafu sema neno mbele za Mungu. Mwambie Bwana ya kwamba ninakukabidhi. Mwambie Mungu neno, mwambie Mungu neno, mwambie Mungu neno katika damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema kuna Mungu wako kwa ajili ya sadaka ambayo umeweka juu ya kichwa cha mtoto wako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema tutakapokuwa tumenyamaza, sadaka itanyamaza, itapiga kelele mbele za Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo sadaka ikapiga kelele kumfuatilia mtoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana umemweka wakfu kwa Mungu aliye hai. Kumbuka madhabahu ya Mungu, serikali nzima ya kimbingu ifuatilia mtoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ili kwamba kwa maneno yote ambayo tumefundishwa, ule uvuvio wa lile neno, na unapoachilia sadaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, Biblia inasema hata sadaka sio kitu, bali Bwana, ile madhabahu ambayo inapokea sadaka kwa damu ya Yesu Kristo. Angalia mtoto wako wa kike na wa kiume, Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo ambaye ametoa sadaka, Bwana, ili kumweka mtoto wake wakfu kwenye madhabahu, ili kumtoa kwa Mungu aliye hai, ili kwamba akafe kwa habari ya dhambi, akawe hai kwa habari ya Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la Uchumi, kwenye eneo la ndoa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Unaposema wana wa ujanani ni mshale, kwa damu ya Yesu unaachilia ushindi. Na mama huyo amemshika mtoto wake Bwana kwa njia ya sadaka, na baba huyo Bwana na aliyemwakilisha mtoto wake kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba katika damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watakaponyamaza wa mama hawa, watakaponyamaza wa baba hawa, kwa damu ya Yesu, hiyo sadaka inayoko kwenye madhabahu isinyamaze, ipige kelele majira yote, nyakati zote, kumfuatilia huyo mtoto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hata kama ameharibika, kupitia sadaka hiyo Kristo Yesu ikamfuatilia popote alipo, hata kama amekuwa mlevi, hata kama amekuwa mvutaji bangi, hata kama amekuwa kahaba, Kristo Yesu, hiyo sadaka isinyamaze kama ya Dorcas, kwa damu ya Yesu Kristo. Hata wakati alipokuwa amekufa, oh, sadaka ilifanya akafufuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama Kornelio, ninaomba kwa habari ya sadaka ya mtoto wako Bwana aliyoweka juu ya mtoto wake, e Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba ukatakabari sadaka, ukatakabari mtoto na aliyotoa sadaka ya Bwana kwa damu ya Yesu, ili kuibadilisha historia ya Bwana, maana umesema Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, mioyo ya watoto ikaelekee baba zao na mioyo ya baba ielekee watoto wao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba katika Kristo Yesu, kupitia sadaka hiyo Kristo Yesu, oh Mungu uliye hai, ukakumbuka mama huyu, ukakumbuka